Ni mengi, ni mengi. Lakini pia ukiwa mtu wa madeni utakuwa huaminiki tena, na ukiwa huaminiwi ndio basi tena. Watu wakikupotezea imani mtihani mkubwa. Lakini pia ukiwa na madeni sehemu ya imani yako itaathirika. Sasa utakuwa mwongo. Ukipigiwa simu, shekhe uko wapi? Niko Zanzibar, kumbe uko hapa hapa Dar. Saa nyingine ukipigiwa hushiki, anakubadilishia namba. Huyu nani huyu? Kwanza una wasiwasi. Unapokea kwanza. Na loud speaker. Shh. Hey, niambie. Halo. Wewe Osman Michael, unasema? Ongeza sauti. Siku afu unaje sijui hii simu mbovu hii. Piga baadaye. Na unamsikia vizuri. Utaitwa tapeli. Utaitwa tapeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua za kuepuka madeni, sizisemi kwa sababu kuna deni la Allah la sala linakuja sasa hivi. Lakini pia kinachosababisha madeni, matakwa kuwa mengi kuliko mahitaji. Tusiwe watu wa matakwa. Ukiwa mtu wa matakwa, wallahi utataka kila kitu. Niko na watoto ndani ya gari tunatembea. Mara utamsikia mtoto, baba, mpira ule, nunulie mpira. Haya matakwa mbia. Sawa, nitakununulia babangu. Mnaenda, baba angalia ndege, ndege. Haya yote matakwa, nitakununulia. Lakini baba maji, haya mahitaji haya. Bwana, lete maji mpe anywe huyu mtoto. Sasa wewe uwezo wako Sheikh ni kisasadu cha 20,000, una simu ya milioni, ufiki mbali. Kwa mwezi unapata 100,000, alafu wewe matumizi yako 600,000, huwezi ukafika mbali. Lazima utakuwa na madeni, utakopa hapa na pale. Kwa hiyo tukubaliane na maisha tuliokuwa nayo, si dhambi maisha ya chini. Inshallah taala ni anwani ambayo tumeitoa leo katika mhadhara wa kule. La mwisho Waislamu, la mwisho itabidi nilitaje kama amana ya kiilmu, lazima niliseme. Kuna mnyama anaitwa kondoo. Huyu kondoo ana siri nyingi sana, na leo nasema wazi wazi, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Yule kondoo yule, unaochukua ule mkia wake. Ukishauchukua ule mkia utanishukuru sana. Unaupika mpaka unatoa mafuta. Ukishatoa mafuta, katikati una kamfupa. Kale kamfupa unakakaanga, afu unakatwanga kana kuwa unga. Alafu unachukua na zile kwato zile. Zile kwato zile unazipika mpaka zinatoa mafuta. Alafu unachanganya na kale kamfupa kote kale. Unapata mafuta kama haya ya hurufu mbahamu. Haya mafuta ukiyapata haya, kwanza ni tiba ya mambo mengi. Kama utakunywa vidonda vya tumbo vishaacha. Lakini jambo la pili, fangasi yoyote ya sehemu ya siri isosikia dawa, hii ni tiba yake. Ila kubwa zaidi, jambo la kwanza, mwanaume akipaka katika kiungo chake cha uzazi, cha kwanza atapata hisia kali ambayo itamsumbua. Cha pili atachelewa mpaka lisaa zima kabisa. Yaani hii ni tiba ya kweli kabisa. Na kama tutampa mtu yoyote hapa katika Busatu, wallahi wiki ijayo analeta mrejesho mzuri kweli kweli. Na haya mafuta, huu mfumo haujagunduliwa nje, ni hapa hapa ndani Tanzania. Ndio maana Sheikh Shafi kasema si tunaweza, na tunaweza kweli kweli,
Mashallah, mashallah, mashallah.
na tunaweza kweli kweli.
Asante.
Huwa siku zote nikitoa tiba naeleza pia vile inavyotengenezwa. Kwa hiyo ni kitu simple, mafuta ya kondoo tu, hamna chengine chochote, kwato tu. Sasa ndio ujiulize, huyo alogundua mpaka hizo kwato alikuwa anatafuta nini? Ndio hiyo Watanzania hatari kweli kweli. Yaani Watanzania waone hivi. Ndio mtu mmoja akasema, Watanzania kila kitu wako juu. Akasema kulitengenezwa kifaa, hichi kifaa kikiwekwa sehemu kina sensi, kina uwezo wa kumkamata mwizi. Katengenezwa Amerika huko, kilivyoingizwa Ulaya kapata wezi kama 50, eti Marekani wezi 50. Kilivyoletwa Uingereza kapata kama wezi watatu. Kilivyoletwa nchi jirani Kenya kapatikana wezi kama milioni 10 hivi. Uganda usiseme.
Lakini kilivyokuja mashallah Tanzania kikaanza kusensi kile kifaa chenyewe kikaibiwa. Chote kimeibiwa. Wewe unaona mchezo na Tanzania? Achana na Tanzania, achana nayo Tanzania. Sasa mimi nishamaliza mafuta ya kondoo haya na dawa moja inaitwa Dhoful Jinsia, na zote zinatoka Tanzania, na nyingine inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa, na nyingine inaitwa Alqawiyul Awwal.
Mashallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo pia tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume limegundulika Tanzania, linapona tena. Njoo hapa kwa Sheikh Othman Michael. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah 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 Allah. Alaikum salam.
Shamaliza.